Changamoto nyingi zinajitokeza pale ambapo tunafanya shughuli zetu kwenye jamii. Moja ni utaratibu wa upatikanaji wa vibali vya kukata miti au kusafisha shamba. Hii kuna migongano huko vijijini. Mara kuna kamati za mazingira, mara kuna mwenyekiti, mara kuna mtendaji. Tukienda tukikuta mtu amekata miti, utakuta anasema nilipewa kibali na mtendaji au mwenyekiti au mwenyekiti wa mazingira. Unaambia kibali kiko wapi? Anaambia ni shampa 10,000 au 5,000. Unaona? Hii inaleta migongano, inaleta migongano sana huko tunakopita. Tumeamua kitu kimoja, kutekeleza sheria kwamba okay, sisi sote tunajenga nyumba moja, tusigombee fito, ila swala tuweke utaratibu mzuri wa kutekeleza haya mambo. Moja tulichoamua, na uzuri wote wenye viti mko hapa na watendaji, tusaidiane. Sisi sote ni viongozi, tunahitaji tuwaelimishe wananchi walio kule kwamba okay, mtu akitaka kukata miti yake, miti hatukatazi, ni maendeleo. Anataka aidha kuchomea matofali au kupasua mbao au kuchomea mkaa, whatever, hayo ni maendeleo, hatukatazi, ila swala kubwa ni utaratibu ufuatwe. Aandike barua mwenyekiti na mtendaji, hiyo barua muipitishe ije TFS. Hapo tutakuwa sisi TFS na nyie uongozi wa vijiji tumeshirikiana ili tumsaidie huyu mtu aweze kufanya shughuli yake bila kubugudhiwa, kwa sababu akisema nimepewa, nimempa, nimepata kibali, umemkamata, unamwadhibu kwa mujibu wa sheria, unakuta kwamba kama unamuonea vile. Lakini kwa nini tuwaonee wananchi? Kwa hiyo sisi kama viongozi lazima tuwape utaratibu mzuri wa kufuata. Kwa hiyo wenye viti wa vijiji na watendaji, sisi sote ni viongozi, hebu tusaidiane hili jambo wote. Sasa tuwape elimu kwamba bwana, ukitaka kukata miti andika barua kwetu, ipite kwa mwenyekiti wa kijiji au mtendaji, iwe na muhuri, ije kwetu TFS. Sisi tutajadiliana na nyie kuangalia namna gani tunamsaidia huyo mtu asipate majanga. Kuhusu kusafisha shamba, sheria inasema hivi: mwenyekiti, kuna kamati ya uvunaji ya wilaya ambayo mwenyekiti wake ni DC na mimi ndo katibu wake. Sehemu zote zile wanazosafisha mashamba lazima kitolewe kibali maalum ambacho kamati ya uvunaji ya wilaya ambayo mwenyekiti wake ni DC tunakaa naye tunajadili kwamba okay, anavuna wapi? Je, eneo hilo halitaharibu mazingira? Tukishajadiliana, kikao kikishaadhimia, kinamruhusu huyo mtu anaenda kufanya shughuli zake. Ndio sheria inavyoelekeza hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu wenye viti na watendaji wa vijiji na kata tumeshaelewa kwamba okay, mtu yeyote yule anayetaka kukata miti afuate huo utaratibu. Sisi tukija huko tukikuta amekata tofauti na hivyo tunamkamata. Kwa mujibu wa taratibu zetu ni kwamba ashtakiwe au alipe faini kwa mujibu wa sheria. Lakini hatutaki kufika huko. Kuna baadhi ya wananchi ni wakorofi, ni kweli, lakini kuna baadhi ya wananchi hawana uelewa huo. Lakini sasa kama hana uelewa, kwa nini tumwadhibu? Kwa hiyo mimi nasema ni jukumu letu sisi viongozi tuwaelimishe hao wananchi. Mnapokaa mikutano yenu sasa huko vijijini, ni kuwaelimisha juu ya hili kitu, heri mtu akaidi ili sheria ichukue mkondo wake.